Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kitafungua kesi kuhusiana na swala la Tundu Lissu ili kudai haki zake, kufukuzwa ubunge wa Tundu Lissu. Kwanza nataka kuzungumza kitu kimoja, labda Watanzania wengi hawakijui hicho kitu. Tutakumbuka katika utawala wa Kikwete ulifanyika ufisadi mwingi sana, mkubwa sana, wa kutisha, na Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akienda mbio sana kuhakikisha kufuatilia ufisadi ule, kupinga ile mikataba yote inayotiwa ya madini. Mheshimiwa Tundu Lissu ndio alikuwa akienda mbio sana. Sasa kuna kitu ambacho Tanzania hamkijui. Kuna waziri mmoja wa CCM alikuwa akimwita Tundu Lissu kule bungeni, anamuita katika ofisi yake, anamwambia Mheshimiwa Lissu, na kuunga mkono sana, niko pamoja na wewe, hongera sana, wewe ni mzalendo nambari moja na mimi niko pamoja na wewe, lakini mimi ni waziri wa CCM, siwezi kujitokeza, nikijitokeza atanifukuza hawa. Lissu anamsikiliza, anambia sawa. Kimya, Lissu ajibu kitu, si mara moja si mara mbili. Huyo waziri kamuita ofisini kwa kule Dodoma Tundu Lissu, akamweleza hivyo. Tundu Lissu akamwambia sawa. Sasa labda nitaka nikwambieni, wewe waziri tumstiri au nikutajieni, mnataka mumjue? Tumweleze bora. Bora tumtaje mumjue. Waziri huyu anaitwa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hivyo Magufuli mwenyewe wakati akatae alikuwa anakubali kwamba Tundu Lissu ni mzalendo namba moja kwenye nchi hii. CCM haipo tayari kabisa, haijajipanga kabisa kutokana na kuongoza nchi hii. Na sisemi mimi, hiyo ni kauli ametoa katibu mkuu wa CCM Mheshimiwa Bashiru. Mheshimiwa Bashiru hilo swala akasema mbele ya askofu mkuu. Askofu ni mtu mkubwa sana kuliko Ikulu, kuliko bunge. Anasema mbele ya askofu Mheshimiwa Bashiru kwamba CCM hatujajipanga kwa viongozi, hatujawafunza viongozi wetu. Sasa Tanzania, katibu mkuu wa CCM ameshadhihirisha kwa kauli yake kwamba hawajajipanga. Kwa kigezo gani hao watu wanaenda kuomba tena kura kwa Tanzania wapewe ridhaa waongoze, wakati washajikubalisha kwamba hawana sifa za kuongoza, hawajajipanga, hawajajitayarisha? Hili swala la kushangaza sana. Tutakumbuka hivi karibuni Mheshimiwa Magufuli alikutana na waandishi wa habari alikutana na wafanyabiashara. Alipozungumza na wafanyabiashara pale, mambo mengi yalijitokeza. Kwanza amedhihirisha baada ya mkutano ule tu alipopata taarifa zote kutoka kwa wafanyabiashara, kilichotokezea pale akamfukuza kazi waziri wa biashara, manake kwamba amedhihirisha kwamba amefeli katika biashara. Akamfukuza kazi na bosi wa TRA pia amefeli katika mapato, makusanyo. Hilo moja. Lakini alitoa kauli gani nyote si mnajua? Alisema alikuwa anatamani kwamba wakati anaondoka anamaliza muda wake angalau kungelikuwa na mabilionea 100 Tanzania. Hiyo Mheshimiwa Magufuli manake ameisuta kauli yake mwenyewe. Wakati anaingia madarakani alitoa kauli, alisema atahakikisha malaika wote wataishi maisha ya shetani, yani matajiri atafanya maskini. Lakini juzi amebadilisha kauli, anasema anatamani kuhakikisha kwamba anaondoka na anaachia mabilionea kama 100. Sasa Mheshimiwa Magufuli, hiyo kuachia mabilionea, kazi ya kutengeneza mabilionea sio CCM, hiyo ni kazi ya CHADEMA. Kwa hivyo hapo unapora sera ya CHADEMA Mheshimiwa Magufuli, ama umekubaliana na CHADEMA? Kama umekubaliana na CHADEMA, njoo Kinondoni tukupe kadi. Hiyo ndi sera zetu. Kwa hivyo ninachosema kwamba kazi ya kuwafanya maskini kwa matajiri, hiyo ni kazi, ni ajenda ya CCM. CCM itapochukua madaraka haya, tunaamini mfumo wa kuondoa maskini ni kuhakikisha wale watu wenye uwezo wa kufanya biashara kubwa kubwa kuwainua wazidi kuwafanya biashara kubwa, ili hawa wa chini wapande juu na wa chini kabisa watachukua nafasi nyingine pale. Hivyo ndio dunia nzima, huo ndio mpango mzima wa kuondosha umaskini duniani.
Ni kuhusu maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wa wawakilishi na madiwani wa mwaka 2020 na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019. Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwakumbusha umma wa Tanzania na umma wa wanachama wa CCM kwamba sisi tumeendelea kujipanga vilivyo chini ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli kuwatumikia Watanzania kwa unyenyekevu, kwa uaminifu mkubwa, kwa kuchapa kazi na kwa kuto kurudi nyuma. Tulipewa heshima kubwa, upendo uliopitiliza na Watanzania mwaka 2015, na ndugu John Pombe Joseph Magufuli anaendelea kuongoza gurudumu hili la maendeleo ndani ya chama, nje ya chama, ndani ya jamii katika taifa la Tanzania, kuhakikisha ya kwamba haki za Watanzania zinasimama, zinaimarishwa, zinatolewa, wanyonge wanapata sauti katika taifa letu la Tanzania, lakini pia fursa zinamiminwa kwa Watanzania kote nchini. Ziwe fursa za uwezeshaji, ziwe fursa za huduma. Mpaka sasa hivi tukifanya tathmini ya haraka haraka, kazi kubwa sana imefanyika. Imefanyika kazi kubwa katika eneo la elimu. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, watoto wengi zaidi wako shuleni. Tulipoanza mwaka 2016, zaidi ya watoto mara tatu ya wale ambao tunawaandikisha kwa kawaida walikwenda shuleni, kuonesha ya kwamba kuondoa karo shuleni kuliweza kuachilia fursa kubwa kwa wazazi na watoto kupata elimu ya msingi na sekondari. Kwa sasa hivi hili linakwenda vizuri, tumelifanyia kazi vizuri. Ilianza kwa changamoto, lakini sasa hivi limekaa vizuri. Tuliweka madawati, tunajenga vyumba vya madarasa, tunaweka utaratibu mzuri wa kuongeza walimu, tumeongeza walimu wengi zaidi katika elimu ya msingi, tumeweka msawazo mzuri zaidi wa walimu katika masomo yote, yale masomo ya sanaa na masomo ya sayansi na hisabati, kwa maana ya walimu wa sekondari. Kwa kweli tunapiga hatua nzuri sana. Zoezi hili serikali ngazi zote, mikoa na wilaya na kata, wamelisimamia ipasavyo, zikiwemo serikali zetu za mitaa, halmashauri na majiji. Imefanyika kazi nzuri sana katika eneo la afya. Kwa historia, nikisema haijapata kutokea si dhambi, ni jambo tu la uhalisia. Katika awamu hii ya tano tumeweza kufanya mambo makubwa sana chini ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka leo tunavyozungumza, zimeshajengwa hospitali zaidi ya 67 na utafanyika ukarabati mkubwa kabisa wa hospitali zingine zaidi ya 12 nchi nzima, na lengo ni kuendelea kusogeza huduma ya tiba na afya kwa umma wa Watanzania. Hospitali hizi 67 zimejengwa ndani ya mwaka mmoja na miezi 6 tu, na hii ni kwa sababu tumepata kiongozi ambaye akiamua anatenda. Tumekuwa na ujenzi wa vituo vya afya, vituo vya afya ambavyo kidesturi hivi ni ziada, kwa sababu kwa kawaida kituo cha afya kinahudumia kata na huduma zake zipo pale kwenye kata, lakini vituo hivi vya afya ambavyo vinajengwa ni vituo comprehensive, yani ni vituo vina ziada katika huduma zinazotolewa. Ni vituo ambavyo vinatoa huduma za wagonjwa wa nje, vinalaza wagonjwa, huduma ya uzazi, huduma ya upasuaji, kuna chumba cha kustiri ndugu zetu wanaotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo ni vyumba ambavyo ni vituo vya afya ambavyo kwa sehemu vinatoa huduma ya hospitali, lakini katika ngazi ya zaidi ya kata moja. Sasa hivi tunakwenda tarafani, wakati maeneo mengine tunaweka vituo hivi vinajengwa kwa maana ya zoni, kwa sababu uwezo wake ni mkubwa wa kuhudumia watu wetu wa Tanzania. Vituo hivi ndani ya miaka miwili kutoka mwaka 2016 mwaka 2018 vimejengwa zaidi ya vituo 353. Haijapata kutokea vituo kama hivi kujengwa. Lakini pia ndani ya muda huu mdogo kabisa tumeongeza bajeti ya tiba, dawa, bajeti ya dawa kutoka bilioni 30 mwaka 2013 14 mpaka bilioni 271 kama mwaka 2017 18 19. Kwa unaweza kuona kabisa dhamira ya kweli na ya dhati ya kushughulika na utatuzi wa kero za watu wetu wa Tanzania. Nisiseme maneno mengi sana kwenye mambo ya miundo mbinu, kwenye kilimo, na nitaeleza kwa kina baadaye, lakini kwenye usafiri wa anga wote sisi ni mashahidi. Ndani ya miaka hiyo hiyo isiyozidi mitatu, ndugu John Pombe Joseph Magufuli ameweza kuweka nidhamu kubwa kabisa ya utumishi, nidhamu kubwa kwa viongozi, nidhamu kubwa katika ukusanyaji wa mapato, nidhamu kubwa katika matumizi ya pesa ya serikali. Tumetoka bilioni 850 hivi mpaka bilioni Zaidi ya trilioni 1 na bilioni zaidi ya 350. Kwa hiyo haya yote haya ambayo tumeyafanya, tumeshusha huduma karibu zaidi kwenye miundo mbinu. Tuna wakina TANROADS na tuna wakina TARURA. Wakina TARURA wanaendelea kupambana kuweka njia za pembezoni zifikike ili watu wayafikie masoko, mbegu ziwafikie wakulima kwa wakati, hospitalini kukafikike kwa njia rahisi, na watu wakaishi katika nchi yao ya Tanzania na kutembea kutoka eneo kwenda eneo jingine kwa urahisi zaidi. Sasa haya ninayoyasema yanatujengea kwa hakika uhalali mkubwa kabisa na ukubalifu kwa watu wetu wa Tanzania. Tumezunguka kote nchini Tanzania, tumefanya utafiti mkubwa sana nchi nzima. Utafiti umekuwa aina mbili, utafiti ndani ya chama na utafiti nje ya chama. Tumeangalia kiwango cha mapokeo ya shughuli hizi kubwa na nyingi kabisa za kimaendeleo, na Watanzania wamepokea kwa furaha kubwa. Kwanza kitendo cha kujitoa kabisa kwa kiongozi wetu ndugu Magufuli na msisitizo wa Chama cha Mapinduzi kutetea na kusimamia haki za watu wetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.